Alishawahi kutuita hapa aka introduce watu waliokuwa wanawasimamia, sio kitu ambacho nataka kusema, na alizungumzia kuhusiana na Shishi Gang, kutoka kuna vitu kibao, wasanii na and all that. Kwenye introduction yenu hatujaisikia, tungetamani kuisikia. Nimesikiliza ngoma na kuitazama pia. Ni track kali, ina utofauti na yule Shishi ambaye tulimzoea labda nyuma kidogo, na hapa ndo ambako nimekutana na maswali kwamba pengine mume wake alikuwa hataki afanye aina hii ya muziki, kwa hiyo ilibidi tumwache pembeni kidogo ili tufanye this track, kwa sababu ni kama sasa hivi mmekamia, mmerudi kwenye ule Shishi bad girl, labda ndoa ilikuwa inasumbua, ndo maana ilibidi tumwache jamaa turudi kwenye bad girl.
Haya, Shishi, nadhani swali umelisikia. Fumua kama lilivyokuja.
Sidhani kama ina ukweli, lakini mimi ni mimi. Swali hilo naomba ngoja nimalize Baba Levo.
Ngoja nikuwekee swali vizuri. Okay.
Swala hilo amini swali alilouliza na muziki wangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo muziki wangu unabaki kama muziki wangu na maisha yangu halisi yanabaki kama maisha yangu halisi. Kwa hiyo nasema hapana.
So kubadilisha
Shishi Gang nabaki kama Shishi Gang. Soon as possible utaona tena tutawaita, tutakuwa na Shishi Gang ambayo tuko nayo. So hii ni kwa ajili ya utambulisho tu wa ngoma yangu mpya. Baada ya hapo tutakuwa na Shishi Gang ambayo iko tayari, itakuwa tumeshaiandaa vizuri.
kwa ajili ya kuintroduce. All in all, kwa kuliweka vizuri hilo, ni kweli kabisa kama Shishi sasa hivi amebadilisha mziki wake kidogo. Na hiyo ni the way ambavyo mimi naandika nyimbo. Nimemwandikia ngoma ambayo ili awakatae wasanii wengine ambao wanaimba imba. Na yeye ameelezea hapa mwanzoni kwamba mambo ya kulialia, mtu atapasuka koo. Sasa hivi tumziki ni biashara, ni technique. So ukiona soko lingine limejaa, unafungua soko lako lingine ambalo lina watu wachache ili biashara yako iweze kuuzika. Miziki ambayo tunamwandikia sasa hivi Shilole ni tofauti na ile ya kuimba imba ambayo alikuwa anaandikiwa na Barnaba. This time tunataka afanye mziki ambao utakuwa ni club bang, sawa, lakini pia unafikisha ujumbe. That is ndio maana amechange. Kuhusiana na Shishi Gang, tulikuwa tunataka leo tuwe na vitu vyetu vyote hapo, kwa sababu sisi kuna Shishi Gang tulikuwa tunatengeneza ma t-shirt, tunauza furniture, tunafanya wasanii, kuna vitu vingi sana, na sio lazima tuuze sisi. Tunatafuta watu ambao ni waaminifu, ambao wanafanya biashara kwa uaminifu. Sisi tunawatangaza, tunachukua percent kwenye ile biashara yao. Umeelewa vizuri? Kwa mfano wewe unafanya biashara ya TV lakini hauna promotion, au unauza mashati hauna promotion, au unauza mashuka hauna promotion. Sisi tukishatembelea biashara yako tukaiona ni biashara ambayo kwetu sisi inaweza ikatuingizia kipato, lakini pia tukiamini kama wewe ni mwaminifu, yani hatuwezi kufanya biashara na mwizi tukamtangaza kwenye media, kwenye ma TV, kwenye manini, alafu kesho na kesho kutwa akiiba, sisi brand itachafuka. Kwa hiyo tukiamini hivyo, tunaichukua inakuwa kama brand yetu sisi, tunaitangaza. Kama shuka ulikuwa unauza 30,000, sisi tutauza 35,000, tutachukua 5,000 yetu, 30,000 yako utapata, na brand yako itakuwa imesogea mbali. Sasa hayo tutakuja kueleza hapo baadaye, kwa sababu bado tuko tunaiweka vizuri, lakini nadhani nimekujibu vizuri sana.